Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarsa yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Leo nimekuletea faida ya halititi katika matumizi ya kunywa juu ya kuondosha matatizo ya majini katika mwili. Nadhani watu wengi watajiuliza kwa nini darasa nyingi zinakuwa zikielezea katika upande wa kuondosha mashetani wa kijini. Jibu liko hivi. Sababu kubwa ya watu wengi sisi kuteseka na maisha, na sababu kubwa ya malengo yetu kuweza kupotea katika maisha, na mambo mengi yanaharibika ya kimaisha kutokana na misingi yetu kuharibiwa na majini mashetani. Hiyo ndio sababu. Pasinge kuwepo na majini mashetani, sidhani kama mimi na wewe leo tungekuwa tunatoa darsa zinazohusiana na matatizo ya kichawi, kwa sababu uchawi inaendeshwa na majini. Hata huyo binadamu ambaye wewe unamuhisi au unamuona au unasikia kwamba ni mchawi, hawezi kufanya jambo lolote lile kama hatopewa sapota na jini. Sawa eh? Hawezi kufanya jambo lolote lile kama hatopewa sapota na jini. Jini ndio anayetoa sapoti ya kuweza kumfanikishia jambo lake mchawi wa kibinadamu. Kwa hiyo jini ndio sababu kubwa au ndio source kubwa ya matatizo mengi sababishi kwetu sie binadamu kwa kuweza kuangamiza na kutuharibia mipango yetu. Ndio maana tunachukua muda mwingi sana katika kuelezea matatizo ya kijini na uchawi, kwa ajili ndivyo vinavyotukamisha na ndivyo ambavyo vinatuletea athari kubwa. Sasa mimi nimependa leo kuwaletea darasa hili fupi la namna ya kuweza kuondosha na kumkimbiza jini yoyote yule katika mwili wako kwa kutumia halititi. Sawa eh? Kwa kutumia halititi. Tumeelewana eh? Kwa kutumia halititi. Inasemekana kwamba hii halititi ndiyo mvuje. Tumeelewana eh? Kama wewe ulikuwa ufahamu, hii halititi ndiyo mvuje. Bi maana unaweza kaenda dukani ukamwambia nipe mvuje wa unga. Kwa hiyo huu ni mvuje, na hichi ni kiwanda ambacho kiko nchini India. Wanachukua mvuje kama mvuje huu tunaojua sie, unaingizwa kiwandani, kisha unasagwa. Ukishasagwa unabadilishwa rangi, ndio unakutana rangi yake ndani ni rangi ya njano kama lilivyo hili kopo. Huu ni mvuje. Tumeelewana vizuri eh? Huu ni mvuje. Kwa hiyo ni mvuje wa unga. Lakini ukiangalia mvuje ule ambao ni natural, ambao bado haujasindikwa kiwandani, na huu ambao tayari ushasindikwa kiwandani, unakutana ni ladha mbili tofauti, ila yote ni dawa. Kwa tafuta hii halititi, kwa sababu ameturahisishia pia. Tafuta hii halititi na unatumia katika matumizi ya kunywa. Hii ni kwa ajili ya kunywa tu, haina athari katika matumizi ya kunywa. Halititi inaogewa, una uwezo wa kupaka, pia una uwezo wa kunywa. Yaani kwa matumizi ya namna yote ile halititi inakwenda, haina athari kwa sababu ni mvuje, na mvuje mtu unaweza ukanywa, ukanini, ukapaka. Lakini leo nimekuletea tu faida ya halititi katika swala zima la kumuondosha jini mchafu katika mwili, yani jini shetani, lakini katika njia ya kunywa. Tumia halititi katika njia ya kunywa kwa ajili ya kuweza kuondosha jini mchafu katika mwili wako. Kwa hiyo matumizi yake yalivyo, chukua unga wa uji na utengeneze uji wako, kama ni unga lishe, kama ni lishe au kama ni unga wa dona au unga wa sembe. Pika uji wako kiasi, ukishapika kiasi, jaza kikombe chako ambacho ni cha chai. Baada ya hapo, chukua robo kijiko cha hii dawa, kisha korogea. Baada ya hapo, tumia matumizi ya kunywa. Kunywa asubuhi, kunywa na jioni. Nakwambia ukifikisha wiki nzima unatumia kwa utaratibu huo, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kama ulikuwa unasumbuliwa na matatizo ya mashetani ya mara kwa mara, yatakuondokea katika mwili wako. Lau hata kama hayatokuwa yamekuondokea, basi kuna nafuu kubwa sana utakuwa umeipata. Umeona, ya nafuu kubwa sana utakuwa umeipata kupitia hii halititi. Kuna koroga kwenye uji kisha unakunywa asubuhi na jioni. Kwa leo mimi sina la ziada, naona niishie hapa.
Ila vile vile napenda kuwakumbusheni jamani, juu ya swala zima la mchango. Nahitajia mchango wenu, nahitaji sapoti yenu nyinyi ambao ndio mashabiki zangu, ndio fans wangu, ndio wateja zangu mnaonifuatilia mara kwa mara katika channel yetu hii. Hii channel tunahitajia tupate vifaa vya kazi ambayo ni kamera. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakayekuwa amejaliwa kuwa na kamera basi anidhamini, au kama huna kamera ila una sadaka yako ya pesa, sababu ninawawezesheni nyie katika swala zima la kupata ufumbuzi wa matatizo ya namna mbalimbali. Kwa kama umejaliwa kuwa na shilingi 10,000, 20, laki, tafadhali naomba nitumie katika namba yangu ya simu, na baada ya hapo uniandikie message kwamba mimi fulani bin fulani nimekutumia kiasi fulani kwa ajili ya jambo fulani. Basi na mimi pia nitakaa chini, nitakuombea dua juu ya jambo ambalo wewe linalokusumbua, na nitakuwa nikileta orodha ya pesa ambazo nitakazokuwa nimezikusanya kwa ajili ya ununuzi wa kifaa cha kuweza kushutia, cha kutuendeshea darasa zetu. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.